Ambaye pia ni mwenyekiti wa huduma za jamii, diwani kata ya Masaki, dada yangu Pili Changui, ndugu wakuu wa idara na vitengo, wakuu wa taasisi, wawakilishi wa mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini pia kwa upande wa wadhamini waliokaa meza kuu, mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa NMB Bank, lakini pia mwanzilishi wa Mama Alaska Jamii, dada yangu Jennifer Bash, lakini pia balozi mdogo Ushelisheli ambaye pia anafanya masuala mengi ya kuwezesha kina mama hasa kwenye kilimo. Mamangu Maria, umekuwa ni mdau mkubwa wa Kisarawe, tunatambua uwepo wako. Lakini waheshimiwa sana mama lishe na ndugu wananchi wote, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, mimi kikweli napenda nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha hatimaye kufikia siku ya leo ambayo ni siku ya kihistoria. Kwa mara ya kwanza wilaya ya Kisarawe tunafanya tamasha la aina hili la kuwaenzi na kutoa heshima kwa mama lishe. Lakini pamoja na hayo, mimi niseme kiukweli kabisa, tusingeweza kufanikisha tukio hili la kihistoria la aina yake ambayo limekuwa la mara ya kwanza bila ya uwepo wenu nyinyi, lakini hasa viongozi wetu wote ambao mmefanikiwa kufika leo hii. Mna shughuli nyingi, nikimwambia Mheshimiwa Waziri ana shughuli nyingi, hata leo anaenda kwenye shughuli kubwa zaidi ya kitaifa. Nikimwangalia mama yangu wa nishati, kila siku yuko kwenye vijiji, wanawasha umeme mpaka kwenye nyumba za nyasi. Lakini nikimwangalia pia mamangu Zainab, pia alikuwa kwenye harakati zile za kibunge, lakini pia mheshimiwa madiwani, viongozi wetu wa chama na serikali, lakini pia wadau wetu kutoka mashirika na kampuni mbalimbali ambao mmetoa muda wenu wa kuweza kushiriki na sisi. Kiukweli naomba niseme kwamba tunafarijika sana na ushiriki wenu wote ambao mmeshiriki kwa namna moja ama nyingine ni wa thamani sana kwetu sisi, na naomba sana msituchoke. Kisarawe ya kwanza tunaanza safari yetu, bado ni ndefu, lakini tunaendelea kupiga hatua. Hizi hatua ili ziwe hatua za vishindo, tunahitaji nguvu ya wadau, viongozi wote kwa umoja wetu ili tuweze kusonga mbele. Kisarawe oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambao hufanyika kila mwaka Machi 8, ambapo mwaka huu kauli mbiu yetu inasema kizazi cha usawa kwa maendeleo ya Tanzania ya sasa na baadaye, halmashauri hii ya wilaya Kisarawe iliamua kuandaa tamasha hili la mama lishe ili kuchochea wanawake kuyafikia maendeleo yenye usawa wa kijinsia kama kauli mbiu inavyosema. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kauli mbiu hiyo ya kitaifa ambayo tumeitaja, lakini sisi kama wilaya na halmashauri tumekuja na kauli mbiu yetu kulingana na mazingira yetu na mipango yetu na nini ambacho tunataka wananchi wajue serikali inachohitaji kutoka kwao. Tumekuja na kauli mbiu inayosema mama lishe ni msingi wa lishe bora na uchumi endelevu. Na hii ni kuwapa thamani kundi hili na kuonesha kwamba wana umuhimu mkubwa katika swala zima la lishe katika jamii yetu. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi jana nilipita mtaani na tumekuwa tukiongea nao hawa wakina mama, na kuna clip tumerusha mbalimbali kwenye mitandao. Ukiongea na hawa wakina mama, wakina mama wengi kupitia biashara za lishe wameweza kuwezesha familia zao, wamenunua viwanja, kuna wanafunzi wamesoma mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo wamekuwa ni tegemeo kubwa na nzito kwenye jamii yetu katika kuleta maendeleo. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, ifahamike kuwa asilimia zaidi ya 65 ya wanawake wa wilaya ya Kisarawe wanajishughulisha na shughuli hizi za mamalishe. Na nikisema mamalishe, Mheshimiwa mgeni rasmi, sijaishia tu kwa wale ambao wanatoa huduma ya vyakula, kwa mfano wali na kadhalika, lakini hata wale wanaokaanga samaki, dagaa na kuuza, hao wote wanajihusisha na hizi biashara za chakula. Na ndio maana sisi ikatulazimu kufanya tamasha la aina hii, tuwakutanisha kina mama wote wanaofanya biashara za vyakula ndani ya wilaya yetu ili wabadilishane mawazo na uzoefu. Serikali inafanya kazi kubwa ya kuboresha miundombinu, kuleta huduma mbalimbali, Lakini haya yote hayawezi kuwa na tija tusipowezesha wananchi kuweza kupata mawazo mapya na uzoefu na kuweza kutambua ni jinsi gani hizi huduma na miundombinu inayoboreshwa na serikali yao inaweza kuwa na tija na kusaidia kubadilisha mwelekeo wao wa kiuchumi na maisha kwa ujumla. Lengo kuu la tamasha na kongamano, Mheshimiwa mgeni rasmi, imekwisha sema kwamba tunalenga kuwaongezea ujuzi na elimu mamalishe kwenye usafi wa vyakula, kuwaongezea thamani biashara mamalishe. Ndio maana leo hii tuna wenzetu wa Mama Alaska. Mama Alaska ni mimi namuita mbobezi kwa sababu na yeye alianza kama binti, sasa hivi anaelekea kwenye umama. Lakini tunao wenzetu wa Brela na taasisi mbalimbali wezeshi, na kuwatengenezea pia mtandao wa kibiashara na wadau mbalimbali walioko ndani na nje ya Kisarawe, na kuwajengea uwezo wa kibiashara na kujiamini. Aidha, tamasha hili pia limekusudia kuwajengea mamalishe katika masuala ya mapishi, kuzingatia mlo kamili. Tunajua kuna kampeni ya kitaifa ya lishe na wadau wakubwa kwenye swala la lishe ni hawa mamalishe, kwa sababu ndio wanalisha jamii, lakini pia kwenye ngazi ya familia wanahusika. Kwa hivyo tamasha hili limekusudia kuwajengea mamalishe katika masuala ya mapishi kwa kuzingatia mlo kamili, kuondoa udumavu na utapia mlo, lakini pia kuwashindanisha wanawake wanaofanya shughuli za mamalishe ili kuweza kuboresha mapishi na kuongeza kipato, kutoa elimu ya mafunzo ya biashara, ujasiriamali na upatikanaji wa mikopo kwa vikundi vya mamalishe katika taasisi za kifedha na serikali na hata ngazi ya halmashauri. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, katika sekta yetu ya afya tunaendelea kutekeleza malengo ya milenia na miongozo mbalimbali ya serikali, kwa sababu lishe ni swala la kiafya, na hili tumeligusia pia leo hii. Ndio maana hata kwenye milo wanaoiandaa tumezingatia uwe mlo ambao tunasema ni balanced diet. Halmashauri ya wilaya ya Kisarawe imekuwa ikitoa elimu na kusisitizia lishe kwa watoto wadogo, ambapo kuna jumla ya watoto 15,136 wenye umri chini ya miaka 5, ambapo udumavu kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 ni asilimia 23.8, sawa na watoto 3,602. Uzito pungufu ni asilimia 11.5, sawa na watoto 1,740. Lakini upungufu wa damu ni asilimia 58, bado hapo tuko juu, ambao ni sawa na watoto 8,778. Na uzito uliozidi angalau hapa bado lakini hatufanyi vizuri, ni asilimia 2.8, sawa na watoto 423. Lakini aidha kwa mwaka wa fedha 2019-2020 idadi ya wanawake kwenye umri wa kuzaa kwa takwimu ambazo zipo ni 27,525, ambapo wanawake wenye ukondefu ni wanawake 1,981, sawa sawa na asilimia 7.2. Na wanawake wenye uzito uliozidi, manake ukipungua ni shida na ukizidi sana shida, ni tunao wanawake 11,863, sawa na asilimia 43.1. Na wanawake wenye uzito sasa uliokithiri ni 7,156, sawa na asilimia 26. Na wanawake kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Kisarawe ambao wana upungufu wa damu ni 12,386, ambao ni sawa na asilimia 45. Kwa hiyo unaweza kupata picha ni kwa jinsi gani bado kuna umuhimu wa kutoa elimu ya lishe na watu wakaizingatia kwa ajili ya kuwa na afya bora ili tuweze kutengeneza taifa bora na kuweza kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Lakini pia pamoja na hayo tuna mafanikio katika wilaya katika kutokomeza masuala haya mbalimbali. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, hata kwa taarifa ya mkataba wa lishe ngazi ya mkoa wa Pwani kwa kipindi cha Julai mpaka Disemba 2019, mkataba ambao mimi ndio mwenyekiti wake, halmashauri ya wilaya ya Kisarawe kwa mkoa wa Pwani tulishika nafasi ya pili, kwa maana tumefanya vizuri, na sio nafasi ya pili tu, lakini hata kwenye zile asilimia, maana unaweza ukashika nafasi ya pili lakini asilimia yako ikawa chini, lakini hata kwenye asilimia pia tukawa tumefanya vizuri. Kwa hiyo Wenzetu wa afya bado wanafanya kazi nzuri. Katika suala la kutokomeza utapiamlo kwenye halmashauri yetu, tumefanya maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji duniani yaliyofanyika kiwilaya kuanzia tarehe 1 mpaka 7 Agosti 2019 katika kata yetu ya Msimbu. Na katika maadhimisho hayo kina mama walezi 14,308 wa watoto wenye umri kuanzia 0 mpaka 23, miezi 0 mpaka 23 walipatiwa unasihi kuhusu unyonyeshaji wa maziwa ya mama na ulishaji wa watoto wachanga na watoto wadogo. Lakini pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maadhimisho ya siku ya afya ya kijiji yaliyofanyika mwaka 2019 katika vijiji vya Kitanga, Msimbu, Kifuru, Vihingo na Mirugwe, unasihi wa lishe kuhusu unyonyeshaji na ulishaji wa watoto wachanga na wadogo ulitolewa kwa kina mama na walezi wa watoto 803 wenye umri kuanzia miezi 0 mpaka 23, na elimu kuhusu umuhimu wa lishe bora ilitolewa kwa kina mama na walezi 1633 wa watoto wenye umri kuanzia miezi 24 mpaka 59. Katika utekelezaji wa mwezi wa afya na lishe kwa mtoto uliofanyika mwezi Juni na mwezi Disemba 2019, ambapo watoto asilimia 117 wenye umri kuanzia miezi 6 mpaka 59 walipatiwa matone ya vitamin A na asilimia 108 watoto wenye umri kuanzia miezi 12 mpaka 59 walipatiwa dawa ya kinga ya minyoo. Vituo vyetu 33 vya kutolea huduma ya afya vimetoa huduma ya lishe kwa wajawazito, ambapo asilimia 84 ya wajawazito walipatiwa vidonge vya madini chuma na asilimia 68 ya kina mama wajawazito walipatiwa dawa ya kinga ya minyoo ili kuzuia upungufu wa damu kwa mwaka 2019. Tathmini ya hali ya lishe kwa watoto wenye chini ya umri ya miaka 5 imefanyika kwenye vituo vyetu hivi vyote 33, na waliohudhuria katika maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji, siku ya afya ya kijiji na maadhimisho ya siku ya unawaji mikono duniani, jumla ya watoto 43,757 walifanyiwa tathmini ya hali ya lishe, na kati ya hao watoto 37,125 walikuwa na hali nzuri ya lishe, na watoto 5942 walikuwa na utapiamlo wa kadri na watoto 313 walikuwa na utapiamlo mkali. Watoto 6255 watoto wale waliopatikana na utapiamlo wa kadri na utapiamlo mkali, wote hao walipatiwa matibabu ya utapiamlo. Wazazi na walezi wa watoto wote waliohudhuria kliniki walipatiwa unasihi kuhusu ulishaji wa watoto ili kuzuia utapiamlo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na haya mafanikio bado kumekuwa na changamoto. Kwa mfano, idadi ndogo ya kina mama wanaonyonyesha watoto hadi kufikia umri wa miaka 2 au zaidi. Lakini pia ukosefu wa chakula, dawa kwa ajili ya matibabu ya utapiamlo. Hizi zimekuwa ni changamoto ambazo tumelipata katika masuala ya afya na lishe katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kisarawe. Lakini tumejinasibu kwamba tutaendelea kutoa elimu ya lishe na unasihi wa lishe kwa kina mama wenye watoto wa umri kuanzia miezi 0 mpaka 59 na jamii kwa ujumla, ili kuongeza idadi ya watoto wanaonyonyeshwa mpaka miaka 2 kutoka hiyo asilimia 69 hadi asilimia 82 ifikapo Juni mwaka huu 2020. Lakini halmashauri pia ya wilaya ya Kisarawe imeanza kutengeneza local therapeutic foods kwa ajili ya matibabu ya utapiamlo, na matibabu ya utapiamlo pia yanazidi kuendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika sekta yetu ya maendeleo ya jamii, kwa kuzingatiwa na ilani yetu ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020 sura ya 5 na sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, halmashauri yetu ya wilaya kuanzia kipindi cha mwaka 2018-2019 imeendelea kuwezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kupata mikopo yenye thamani ya zaidi ya shilingi 219 milioni 219, ambapo jumla ya vikundi vya wanawake 61 vyenye jumla wanachama 491 vimepewa mikopo yenye thamani ya shilingi zaidi ya milioni 143 Lakini jumla ya vikundi vya vijana 14 vyenye jumla wanachama 100 vimepewa mikopo vyenye thamani ya shilingi milioni 66.8 na vikundi vinne vya watu wenye ulemavu vyenye wanachama 28 walipewa mikopo yenye thamani jumla shilingi milioni 9.5. Kwa mwaka 2014-2019 vikundi vya ujasiriamali 87 vyenye wanachama 1810 viliweza kufikiwa na kujengewa uwezo juu ya elimu ya ujasiriamali na biashara, utunzaji wa kumbukumbu, namna ya kufikia malengo yao kwa kutambua fursa zinazowazunguka na kuzitumia. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano kubwa la uwezeshaji wananchi kiuchumi lilifanyika katika ukumbi wa Tausi Kisarawe kama alivyoelezea afisa wetu wa maendeleo ya jamii, ambapo jumla ya wananchi 740 walishiriki kujengewa uwezo juu ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali kama sabuni za maji, batiki, mishumaa, mafuta ya mgando, makapeti, karanga na siagi. Halmashauri ya wilaya ya Kisarawe kwa kushirikiana na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi tuweza kufanikisha kongamano kubwa la uwezeshaji wananchi kiuchumi tarehe 20 hadi 21 Juni, ambapo na wewe Mheshimiwa mgeni rasmi uliweza kuhudhuria, na jumla ya wananchi 658 waliweza kupata taarifa mbalimbali kutoka taasisi wezeshi zinazotambuliwa na Baraza la Taifa la Uwezeshaji kwa maana ya NEEC. Moja ya azimio lililoazimiwa katika kongamano hili ni vikundi au wafanyabiashara binafsi walioshiriki na kupata elimu mbalimbali na kuandika michanganuo ya miradi yao na kuomba mikopo toka kwa taasisi wezeshi zinazotambuliwa na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na kongamano lile, jumla ya maombi yenye thamani ya shilingi bilioni 1.4 yaliwasilishwa katika Baraza la Uwezeshaji Wananchi, vikiwemo vikundi 41 vyenye wanachama 372 wakiwemo wanaume 73 na wanawake 319 waliwasilisha maombi hayo, na jumla ya wafanyabiashara binafsi 45 wakiwemo wanaume 17 na wanawake 28. Baada ya wenzetu wa NEEC kupokea yale maombi na kuyapitia, waliyagawa kwenda kwenye taasisi wezeshi tano, na nilisema ni muhimu tukatoa mrejesho ili wananchi wakajua haya makongamano tunayofanya hatufanyi tu business as usual. Baada ya kongamano kuna ufuatiliaji unaendelea wa maazimio ambayo tunayazimia kupitia makongamano na matamasha mbalimbali ambayo tunayafanya ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe. SIDO ilipelekewa maombi 28 yakiwemo wafanyabiashara binafsi 26 na vikundi vitatu yenye thamani ya shilingi milioni 90.2. Lakini Self Microfinance Fund walipelekewa maombi 29 yakiwemo watu binafsi 12 na vikundi 17, maombi yenye thamani ya shilingi milioni 498. Lakini mfuko wa sekta binafsi za kilimo PASS walipelekewa maombi matano yakiwemo watu binafsi wanne na kikundi kimoja chenye thamani ya shilingi milioni 300. Kilimo, nashukuru pia wao leo NEEC waliwapelekea maombi, tunasubiria kupata mrejesho wa maombi tuliyoyaleta 16 yakiwemo watu binafsi mmoja na vikundi 15 yenye thamani, tuna hii nadhani hela ndogo tu, milioni 234. Lakini pia tulipeleka maombi yale ya mikopo yalipelekwa pia mfuko wa pembejeo wa taifa ambao walipelekea maombi 8 yakiwemo watu binafsi watatu na vikundi vitano, mkopo wenye thamani ya shilingi milioni 259. Na kuna majibu mbalimbali ya mikopo hii ambayo imetolewa na tayari afisa maendeleo ya jamii amewasilisha kwa wale walioomba, na ufuatiliaji unaendelea kufanyika kujua mpaka hatima ya mwisho. Changamoto ambazo tumekutana nazo ni pamoja na baadhi ya waombaji kutokuwa na dhamana ya mali zisizohamishika kwa maana hati miliki ya ardhi ama nyumba, lakini pia baadhi ya waombaji kushindwa kukidhi vigezo na masharti ya taasisi za fedha zikiwemo kutowasilisha picha za bidhaa, takwimu halisi za manunuzi, mauzo, mapato na matumizi zinazohusu biashara zao. Lakini pia kuna changamoto vikundi vinavyojishughulisha na kuweka akiba na kukopeshana vikoba na SACCOS kushindwa kukidhi masharti tajwa hapo juu. Ndio maana Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunaona kuna umuhimu sana kuendelea kutoa elimu. Wananchi wanaweza kuona wanaomba mikopo, kwa nini wanashindwa kupata hiyo mikopo, lakini kutokana pengine kutokukidhi vile vigezo ambavyo vinawekwa.
Mikakati yetu ni kuendelea kuwasiliana na baraza letu la uwezeshaji kupata majibu ya maombi katika taasisi, lakini pia kuendelea kuwajengea uwezo vikundi ili ziweze kukidhi masharti na vigezo vya kukopa katika taasisi za fedha. Na naomba niseme kwamba kupitia kongamano hili tunaamini wadau ambao wapo watatusaidia pia kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ili basi waweze kujua ni vigezo vipi wanatakiwa kuwa navyo ili wakidhi kuweza kupewa mikopo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi naomba nitumie fursa hii kukiri kwamba katika serikali yetu ya awamu ya 5 inayoongozwa na Jemedari Daktari John Joseph Pombe Magufuli, lakini pia kwa uongozi wako mahiri kama mbunge wetu, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, katika mwaka tangia Novemba 2015 mpaka Januari 2020, Halmashauri ya wilaya Kisarawe kupitia mapato yake ya ndani imetoa zaidi ya milioni 450 kama mikopo kwa hivi vikundi. Haijawahi kutokea kwa halmashauri yetu kuwezesha wananchi kwa kiasi kikubwa hicho, na tutaendelea kuwezesha wananchi na kuomba wadau mbalimbali kushirikiana na halmashauri yetu. Lengo letu ni wananchi wote wasiwe na visingizio kwa nini hawezi kushiriki kwenye kujenga uchumi wa nchi yao. Hatutaki mwananchi yote abaki nyuma, ndio maana tumekazana na elimu, tumekazana kwa maana elimu kwa mfumo ule rasmi wa sekondari na msingi na chuo, lakini tunaendelea kutoa elimu kupitia makongamano na matamasha mbalimbali. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, natambua Pwani ni pwani ya viwanda, na Kisarawe pia tumejinasibu kwamba sisi pia lazima tuendane na kauli mbiu ya taifa ya viwanda. Tuna eneo letu la viwanda ambalo ni zuri kabisa na tunaendelea pale sasa hivi tumeshapata maji, tunaenda kupata umeme. Kwa hiyo Kisarawe inaenda kusonga mbele, lakini hatuwezi kusonga mbele tukawacha nyuma wananchi. Ndio maana tutaendelea kufanya matukio kama haya. Vijana wenzangu wanasema mpaka kieleweke. Kisarawe oye! Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa ruhusa yako nitumie hadhara hii kuhusia jambo ambalo ni jambo la kiwilaya na linatuhusu sisi wanawilaya. Kabla sijahitimisha, mwezi wa kwanza tarehe 18 mwaka 2020 ulifanya kikao na wananchi wako hapa Kisarawe na ukatoa maelekezo na ukaelekeza kamati yetu ya ulinzi na usalama kukaa na wenzetu wa LATRA na kuhakikisha magari yote yanayotoka vijijini yanaishia kwenye stendi yetu ya Kisarawe na sio stendi ya Kigogo Fresh. Na sisi Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikaa kikao na wadau wote wahusika na tulitoa siku 30, na kuanzia tarehe 23 mwezi huu wa Aprili mwaka 2020 itaibua fursa zaidi za kibiashara, lakini pia itatusaidia sisi hata tuwe na soko letu, watu watoke maeneo yote huko wafike Kisarawe wanunue bidhaa Kisarawe. Kisarawe oye! Na Mheshimiwa Waziri, niseme huo ndio msimamo wa serikali. Wako wale wachache sana kwa maslahi yao binafsi, na sisi tunawajua na tunawaonya. Haya ni maelekezo ya serikali, na serikali siku zote imekaa kimkakati kuwawezesha wananchi kupata maendeleo, na sisi tunataka Kisarawe endelee kufunguka, endelee kuendelea, endelee kusonga mbele. Kwa hivyo na OCD anafahamu na ameshamwelekeza DTO, na mtapata taarifa nadhani hivi karibuni kujua usimamiaji na utekelezaji wa haya ambao wote tulikubaliana kwamba kuanzia tarehe 23 magari yote, na kuna magari sasa hivi yameshapewa leseni kuishia Kisarawe, najua LATRA amenipa hiyo taarifa. Kwa hiyo ni lazima wote waishie kwenye stendi yetu ya Kisarawe mjini kama unatoka kijijini. Na uzuri, Mheshimiwa mgeni rasmi, stendi yetu tunaijua ni nzuri, kuna vyoo vya kutosha, na sasa hivi mkurugenzi wetu anaenda kujengea mabanda. Kwa hiyo kina mama, kina baba wote wataweza kufanya biashara mbalimbali na Kisarawe itaendelea kusonga mbele. Kwa hiyo naomba nikisema basi mgeni rasmi nitumie hadhara hii kuwakumbushia wale wanaojifanya kama wamesahau sahau hivi kwamba OCD na timu yake itakuwa Stand by kusimamia haya maelekezo ambayo wewe mwenyewe ulielekeza katika kuendelea kuleta maendeleo kwenye wilaya yetu ya Kisarawe. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi naendelea kukushukuru sana kwa moyo wako wa kuwapenda sana wana Kisarawe. Kiukweli umekuwa ni mbunge wa mfano na waziri pia wa mfano. Mimi nitaomba tu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anilinde na kamati ya siasa mlinde kwa haya ambayo nitayasema, lakini wamepita viongozi wengi wana wakubwa sana wa hapa walikuwa wabunge wa Kisarawe, lakini sidhani kama kunaye ambaye anafikia yale mambo ambayo Mheshimiwa Jafo anafanyia wana Kisarawe. Ukiachana tu na hili la maji ambayo ni historia ya kipekee kufanyika, lakini sasa hivi watu wakifika wanasema hey, Kisarawe sasa kuna barabara tena barabara za lami, haikuwahi kutokea huko nyuma. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana kuwa kiongozi kwenye wilaya na jimbo ambao kiongozi wake ni thabiti, shupavu na ambaye kweli anapenda na anatamani kuona wananchi wake wanaendelea. Jafo oye!